Leo kwa mara ya kwanza nakukutanisha na mke wa MC Gara B ambaye anatusimulia miaka 7 ya ndoa yao, namna ambavyo walikutana kwa mara ya kwanza ikiwa ni kwenye sehemu ambayo Gara B alikuwa akisherehesha harusi. Kipindi hicho wakati wanakutana, Gara B alikuwa bado anapanda daladala, tena akimsindikiza mwanamke wake wanapanda daladala, alafu kisha yeye anarudi nyumbani. Kuna mengi ameshare na sisi, ikiwa leo ni siku ya wapendanao, na yeye ana haya machache ya kutusimulia katika siku za wapendanao amekuwa akifanyiwa nini, pamoja na vitu vingine ambavyo hatuvijui kuhusu Gara B.
Tulikutana mwaka 2014 tarehe 2 mwezi wa 8.
Okay. Mm.
Kulikuwa kuna ni it was a wedding ya alikuwa na host
Mm.
ya kuna Helen pamoja na Calvin Nkia.
Okay.
And sasa hivi mwaka huu tunatimiza miaka 7 ya ndoa.
Okay. Kutoka mwaka 2014 mlikaa mkakaa miaka mingapi pale mpaka mkafunga ndoa?
Yeah. 14. Tumeoana mwaka 2016 mwezi wa 11.
Safi sana. Ni baba wa namna gani anapokuwa nyumbani?
Yeah. Anapokuwa nyumbani ni mtu ambaye he's very loving, ana upendo, he's very responsible na anapenda muda anaopata kuwa free, anapenda kuspend na watoto, anakukaa nyumbani pamoja na familia.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Na kwenye kazi zake tunamwona Gara B amezidi kupata umaarufu mkubwa, na wanasemaga anaposimama mwanaume nyuma yake kuna mwanamke. Wewe ni supporter au unamsupport vipi kwenye shughuli zake, kwenye kazi zake?
Yeah. Kwanza kabisa, I'm his number one fan.
Okay.
Lakini as you know, ili mtu afanye kazi vizuri na kwa ufasaha lazima awe na amani.
Mm.
Amani ndio inamfanya mtu afanye kazi vizuri. Kwa hiyo kama mtu ukimsupport na akawa na amani, anakuwa pia free kufanya kazi zake.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Ni humo tu. Sawa. Kwa namna nyingine wewe unasema mlikutana kwenye ndoa, kwenye harusi alivyokuwa anasherehesha harusi ya mtu.
Kwenye harusi, yeah. Alikuwa anasherehesha.
Haikupagi uoga kuona ya kwamba huko atakutana na wanawake wengine jamani wazuri, warembo, kama mimi aliweza kunipata huko atapata mwingine kweli?
Hapana, hiyo hainitii hofu kwa sababu nina uhakika, I trust him 100% na najua yeye anajua nini anafanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akiwa pale najua atafanya kazi yake and then atarudi nyumbani.
Okay. Na kwa kipindi chote tunajuaga ndoa zinakuwa na misukosuko ama mahusiano yoyote. Kwani kuna sukosuko kubwa lolote ambayo mliwahi kupitia ukaona kweli nitaweza hili?
Kwa kweli kwa misukosuko ambao kuna of course ugomvi lazima uwepo hapa na pale, lazima mtagongana, mtapishana kauli, lakini kitu akija kutokea kitu kikubwa mpaka ukasema like naondoka ama na tunaachana, hiyo kitu haijawahi kutokea.
Mm. Mm. Mm.
Always ugomvi wote ukitokea lazima tunakaa chini, tunaongea and
Okay.
yanaisha, maisha yanaendelea.
Na mara nyingi mmewahi kugombana kuhusu nini? Simu ama kuchelewa kurudi nyumbani au kusikia stori za nje?
Hivyo ni vitu private, sasa siwezi kuviongea.
Mm, mm.
Yeah.
Sawa.
Personal.
Kwa unakumbuka siku yoyote aliwahi kufanya jambo kwenye siku kama ya leo, kwenye siku ya Valentine Day, yani aliwahi kufanyaga chochote ambacho unakikumbuka kwenye maisha yako?
Like miaka 2 iliyopita alinipatia simu
Mm. Mm.
iPhone 12 Pro Max.
Mm. Mm.
So yeah, that was ilinifurahisha.
Ilikuwa ya Kinyamwezi. Mm. Mm.
Yeah, nilifurahi.
Na si ndo zilikuwa zimetoka?
Ndo zilikuwa zina hit hit kidogo.
Mm. Okay. Ni mtu ambaye akikunyima zawadi siku kama ya leo unaumia, unachukia?
No, hapana.
Mm.
Huyu kitu ambacho ujue mtu ambaye unaishi naye, kwa sababu kila siku anakupa vitu vingi tu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Valentine sio kama kupata zawadi siku ya Valentine, sio kama inakunyong'onyesha, hapana.
Mm.
Inakuwa tu ni kawaida, kwa kawaida yani, kwa sababu Unajua hata kama asipokupa siku ya Valentine, anakupa siku yoyote. Kwa hiyo it's okay.
Okay.
Yeah.
Na kwa siku ya leo amekupa chochote ama amekuahidi chochote ama unahisi anaweza akafanya chochote?
Sijui ameplan nini, but the day is still young. Yeah.
Okay. Uvaaji wake ni mtu ambaye huwa unamchagulia anapoenda kwenye UMC?
Of course, uwaga akivaa nguo lazima anionyeshe hapa vipi, naambia hapo hapana. Hapo hapana, yani havikujikuji. Kwa hiyo anaingia tena kuchagua. Kwa hiyo mara nyingi nikiwa nachagua nguo huwaga nipo.
Okay.
Yeah.
Inakuuma ukiona anasifiwa na wadada, wanafurahia kazi yake, unasikia kawivu fulani hivi?
Kusifia kazi is okay. It's okay kwangu. Yeah, because sio kama ni mtu wa wivu kupitiliza. Yeah.
Okay. Tunafahamu, tunaona, tumejua kidogo sehemu ya maisha yake, anaishi vizuri na nini. Ni ulimkuta tayari akiwa ameshajenga, ana magari na vitu vingine, ama mlivitafuta mkiwa pamoja?
Mimi nilipokutana naye nilikuwa naenda alipokuwa anaishi kwa panda daladala. Wakati wa kurudi alikuwa ananisindikiza, tulikuwa tunapanda daladala wote.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo baadaye Mungu anaendelea kubariki.
Safi sana. Hongereni sana kwa hilo hapo. Wewe Mrs.
Asante.
Garabia anafanya nini? Anajishughulisha na nini
Mimi ninafanya tu shughuli zangu binafsi.
binafsi? Okay. Sio kwamba umeajiriwa mahali.
Yeah. No. Yeah.
Hapendi uajiriwe?
Hapana. Hapana, sio kama hapendi niajiriwe, lakini kila mtu unafanya unachopenda ambacho you think is right kwako wewe. Kwa sababu pia ukiangalia yeye muda wake mwingi, muda wake mwingi ana kazi anazotumia zina consume muda wake, kwani wakati mbaya. Kwa hiyo kwa we mimi hapa kuwa kufanya shughuli zangu binafsi inanifanya na kuwa naweza nika adjust time around family. Na yes, na watoto, unajua idadi ya namba ya watoto ni kubwa. Kwa hiyo ukiwa unafanya shughuli zako binafsi ni rahisi ku adjust time around your kids.
Okay. Hivi mna watoto wanne, watatu?
Watano.
Watano. Wow, hongera.
Yeah.
Na tunaendelea kuongeza wengine inshallah.
Mungu akijalia.
Mmetamani mfikishe watoto wangapi?
Kwa sasa nadhani wanatosha kwa sasa. Wanatosha. Tunaangalia zaidi jinsi ya kuwalea.
Okay, mliplani lakini hapo before kwamba bana sisi tupate watoto wetu watano.
Sio kama tuliplan per se. Yeah.
Okay. Na katika hao watano wa kiume wangapi na wa kike wangapi?
Tuna watoto wanne wa kiume na mmoja wa kike.
Wa kike. Safi sana, hongera sana.
Asante.
Neno moja kwa mumeo, neno moja kwa wasichana wengine ambao siku ya leo huenda wasipewe wao zawadi pia, ama pia wako single, ulikuwa unawaambia nini?
Kwanza to the single people. Kuwa single sio kama ndo
Ugonjwa.
yeah, ugonjwa. Kwa hiyo bado Valentine siku ya nao, kuna watu wengi ambao wanawapenda, ukiacha kama kipenzi, kuna mama, kuna marafiki. Nilikuwa nasema nampenda sana na namuombea kwa Mungu afya tele na baraka zizidi kumfuata.
Okay. Basi sawa, mimi nikushukuru sana, nikutakie happy Valentine wewe na familia nzima.
Yeah.